Tunataka hii Kenya isonge mbele. Yangu tu ni kuomba nyinyi watu ya Ukambani. Hii uongozi na siasa ni hesabu. Hesabu. Nyinyi mjiandikishe kura. Vile nominated MCA amesema hapa, huyo mama ameongea vizuri, amesema uongozi ni kujiandikisha kura na kupiga. Tukipiga piga hesabu, Kaiser hii ndio uongoze inatakana 50 plus 1. Na nyinyi lazima muongeze kura yenu sasa. Tunataka Ukambani hii, Kitui, Machakos, Makueni, wale wako Taita Taveta namna hii, vijana wote wajiandikishe, majenzi wajiandikishe. Tunataka mtafute, mjaribu 3.5 to 4 million. Mkishafikisha hiyo mnitafute. Mtafikisha? Mtafikisha? Ndio tupige hesabu. Hii maneno ni hesabu, mtu asikudanganye. Ni hesabu. Sisi pale kwetu tunataka kusukuma up to 10 million. Na nyinyi msukume 4. Wengine wasukume, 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 wasukume. I want to challenge you, mjue kama mnataka tukue pamoja kwa serikali. Hii serikali haiwezi kuta wewe ukiwa kwa nyumba. Lazima mtoe watoto waende wajiandikishe kura. Wale wamefikisha 18 years washike kitambulisho. Wakishapata kitambulisho, hata kama hakuna IEBC, ukienda constituency office kura inaandikishwa. Msigoje mpaka siku za mwisho. Muandikishe kura za kutosha. Then sisi tutafutana na Kalonzo na sisi na marafiki wengi sana tunaongea. Na tuko na formula. Na sisi Waititu na Wamuchomba atakwambia sisi hatuendage pahali ya kuanguka. Hatuko. Pahali utasikia sisi tuko ndio itashinda. Sasa kama tutakuwa na nyinyi mtakuwa washindi. Mnataka tukue pamoja? Mnataka tukue pamoja? Sisi pahali tunakuanga all the time. The winning team, we are always there. So, since sasa tumesikizana tukue pamoja, we are the winning team. Lakini lazima mfanye yenu. Muko na kibarua kidogo. Nataka muongeze registration of voters. Muongeze registration of voters. Na siku pia ya kupiga kura ikifika, mkuwe kama sisi tunapigaga 98, 99%. Na hiyo hesabu tumepiga vizuri na akina Kalonzo na Wamalwa na wengine, tumepiga hiyo, tumepiga kwa meza. Lakini hii ya meza bado tunapiga sasa pale kwa meza. Kwa meza tunaona inaingiana, lakini tunabakisha to translate the theory into practical. Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? Na nyinyi msikuje watu ya kudanganywa dakika ya mwisho na wale wamezoea kudanganya nyinyi. Sasa mmepata new partners. Na sisi tuko na historia ya kuwa watu straightforward. Sisi tulimwambia Ruto tutampatia kuwe rais. Tulimpatia hatukumpatia? Tulimpatia hatukumpatia? Si ametuonesha madharau? Sasa tukimuondokea anaweza laumu sisi? Hawezi. Sisi tulikuwa tuko tayari kutembea na yeye, ametuonesha madharau. Sasa sisi tumesema, mimi nimeambiwa na watu tafuta marafiki. Tumekaa na Kalonzo, tumekaa na wengine, tutafute marafiki, tutafute marafiki na mambo itakuwa sawa. Mnataka tutembee pamoja? Na vile Wamuchomba amesema pia tuoane. Kwani iko makosa gani? Wasichana wenu tuoe kwetu na nyinyi mchukue wasichana wetu. Kwanza wale mnapenda biashara mchukue wasichana kwetu wakuja waoneshe nyinyi biashara. Wachungie nyinyi mali na kumuonesha njia ya kutafuta mali. Nikimalizia niseme, nauliza viongozi wetu wa serikali, tafadhalini, hii maneno ya kutukana Wakenya na kuwakemea na kugombanisha hawa hakuna haja. Kama ni chanjo ya ng'ombe, kuja eleza mkulima, si ng'ombe ni yake, ongelesha yeye polepole, hii chanjo inaweza saidia na njia hii na hii na hii, unataka ama hutaki? Aseme anataka ama hataki. Hakuna haja ya kutukana Wafugaji, hakuna haja ya kutukana watu ya Kenya. Hakuna haja ya makasiriko na hasira mingi. Ongelesha Wakenya tu polepole kwa heshima, kwa sababu kiongozi ni mtu ya kuajiriwa kazi na Wakenya. Kuna haja ya kuwaunganisha Wakenya na fujo mingi. Umeona hata wabunge huko natukana kiongozi kama Kalonzo Musyoka. Mbunge tu anasimama na kumtukana, kumkosea heshima. Na ni kiongozi ambaye ako na wafuasi wengi, ni kiongozi ambaye ni shupavu, ameongoza miaka mingi kwa Kenya, unamkosea heshima. Kiburi imejaa kwa kichwa. Mumefura kichwa kwa kuiba mali ya Wakenya. Si wamefura kichwa? Wamefura kichwa. Sasa hao walikuwa wanapanga Christmas. Wananunua mbuzi ya kwenda Christmas. Nyinyi kuna Christmas mmepanga? Sasa iko haja gani ya kwenda kutukana watu, kukosea watu heshima, kuwagombanisha, kuwapigia kelele? Tuheshimu Wakenya kwa sababu hata kama hawana mali, hata kama wako na shida, heshima tu ni ya maana. Hata watu maskini wako na heshima yao. Hata kama mtu ni maskini, si umuheshimu tu na umaskini wake. Hiyo tu ndio tunaomba. Ingine tumeona saa ile watu napanga kwenda Christmas, watu ya serikali waende wafurahie Christmas, wamenunua mambuzi na nini, wamebomolea maskini manyumba, watakaa nje wakati ya Christmas. Hii maneno ya kubomolea maskini manyumba yao, tumeona pale Nairobi akina mama wanalia, hawana pahali ya kukaa wakati ya Christmas. Si mungengoja hata wakule Christmas kama lazima mbomoe mkuje mwaka ujao. Na hii ni mambo tulikuwa tumesema kwa serikali yetu, mambo ya kubomolea watu hatutafanya. Kwa hivyo tunaomba tafadhali tukuwe na huruma kwa watu maskini, kwa Wakenya wa kawaida. Tusiwahangaishe, tusisumbue hawa, tuwapatie pia nafasi waishi kama Wakenya, kwa sababu ni muhimu sana. Kwa hivyo mimi ningetaka niseme watu ya Makueni nimeshukuru sana sana sana. Na mtaanza kuona sisi huku tukija kutembea. Mnataka tukuje? Sisi tunataka tutengeneze uhusiano ya kisiasa ya miaka na miaka. Na this coming election ndio tutasil.